Wakazi katika eneo la Paai, eneo bunge la Kajiado Mashariki, wametatizika na usafiri baada ya daraja lililozinduliwa wiki iliyopita kuporomoka. Wakazi sasa wakilaumu serikali ya kaunti kwa kazi dhaifu licha ya mradi huo kugharimu shilingi milioni 100. Kwa mujibu wa katibu mratibu wa barabara na ujenzi katika kaunti ya Kajiado, kampuni iliyopewa kandarasi hiyo itarejelea ujenzi. Raquel Muigai anaarifu.
Ndio taswira ya daraja hili katika eneo la Paai, Kajiado Mashariki, baada ya mvua kunyesha kwa siku kadhaa. Wengi wakilazimika kubuni njia za kutumia daraja hilo ili kuvuka, wengine wakionelea ni vyema kupitia kwenye mto huo wakisaidiana.
Mimi dereva wa gari ya mboga huwa navukia daraja nikienda kwa mashamba pande ile. Leo tumepata shida, tunachafuka, tumehangaikia hapa hata inabidi turudi. Kwa hivyo leo chakula yetu haitakuwa mzuri juu hatujafanya kazi.
Wang'ambo ile ya Kajiado Central na Kajiado South wameshindwa kwenda Mashuru, wameshindwa kwenda pande ya Ngongu kwa sababu ya shida ya daraja.
Daraja hili lilizinduliwa na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku tarehe 17 mwezi huu, ujenzi wake ukigharamia shilingi milioni 100.
Next week mtihani itaanza, na hii shule ya Mashini Primary ndio ilikuwa imepangiwa watoto wafanyie mtihani wa watoto wa Iselengei Primary wote wamepangiwa kufanya ya Mashini Primary, na sasa unaona daraja imeanguka, hakuna mahali pa kupita.
Kama hii mvua imenyesha na ni mvua kidogo na daraja imeshaanguka, je, hapa tunajua hii mvua ama hii daraja vile inakuwaga maji ikifurika, tutasaidika aje kutokana na hii janga?
Kwa mujibu wa katibu mratibu kwenye Wizara ya Ujenzi huko Kajiado, fedha hizo zilizotumika kwa ujenzi wa daraja hilo hazijapotea.
The contractor is still within the defect liability period. Although we have commissioned last week, it is still within the hand of the contractor, and therefore the contractor has an obligation to repair the central Paai as it has failed.
Kwa sasa kampuni iliyopewa kandarasi hiyo imeamrishwa kuanza upya ujenzi wa daraja hilo, haswa eneo la katikati ambapo misingi ilivunjika. Kabla ya ujenzi wa daraja hili, watu wengi pamoja na mifugo walifariki wakijaribu kuvuka mto huo ambao hufurika kila kunaponyesha. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.